Kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa ZSTC huko Saateni, Waziri Omar amesema licha ya changamoto alizozibainisha kamati hiyo, ila bado kuna uhitaji wa wizara kushirikiana kwa pamoja kwa lengo la kutekeleza azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ni utaratibu wa kawaida, kamati inapozunguka huwa inaibua changamoto, inajifunza na inatushauri, na ni utaratibu wa kawaida kamati kushauri wizara na kushauri pia wizara zifanye mashirikiano. Kwa hiyo katika mzunguko wao huu kamati wameona kwamba kuna mahali ambapo kwa maoni ya kamati wanahisi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na Wizara ya Kilimo na Ufugaji wangeweza kufanya ushirikiano mzuri zaidi kutekeleza majukumu ambayo tumepangiwa na malengo ambayo yamekusudiwa. Na sisi kama wizara tumeyachukua maoni na mapendekezo hayo ya kamati.
Amesema anatambua uwepo wa changamoto ya ukosefu wa bidhaa ya saruji, hivyo wizara itahakikisha inalipatia ufumbuzi tatizo hilo na uingizaji wa bidhaa hiyo utaongezeka ili kupunguza usumbufu kwa wananchi.
Wananchi wategemee bidhaa kama saruji itarudi sokoni muda si mrefu, na wizara tuko macho, tutamonita kuhakikisha kwamba bidhaa hii itakapokuwa inapatikana kwa wingi katika soko, basi bei zake nazo zishuke. Lakini tukiona wafanyabiashara wanakaidi kwamba pamoja na kupatikana kwa wingi kwa bidhaa hii na wao wanaipata kwa bei nzuri, lakini watakaidi kushusha bidhaa, bei ya bidhaa hizo, basi serikali itachukua wajibu wake wa kuingilia kati.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Aza January Joseph ametumia fursa hiyo kuwashauri wajasiriamali kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha wanajikwamua kimaisha.
Ushauri wangu kwa wajasiriamali, wafanye kazi kwa kujituma, kwa sababu ujasiriamali ni sekta ambayo inamnyanyua mtu aliyekuwa ni wa chini kabisa na kwa msingi ambao ni mdogo mno. Mjasiriamali ambaye ataamua kujikita kwenye biashara, hata kama ni ya kukaanga karanga, akaanza na kilo 2, ikiwa ataienzi biashara yake na akaithamini, basi anaweza kujikuta kwamba ameongeza kipato chake na kubadilisha biashara kuingia katika biashara nyingine ambayo ni ya juu zaidi.
Naye katibu mkuu Wizara ya Biashara ya Maendeleo ya Viwanda Dr. Islam Seif Salum amesema kuwa wizara imejipanga vyema kibiashara na kuongeza wawekezaji nchini pamoja na kuondoa urasimu.
Tumejipanga vizuri kuweka mazingira mazuri ya biashara na kuondoa urasimu na kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa wa haraka, lakini pia kuweka mazingira rafiki ya biashara kwa upande wa Unguja na Pemba pia.
Latifa Mgereza, ZCTV Habari.